Nikisema wauni sio watu wazuri, amini, kwa sababu naamini kama moja kwa moja mpaka nimzukie mwenyewe, sio kwa kile ambacho kimetokea na maneno ambayo yamezungumzwa. Na hapa ndipo nyumbani kwake mwenyewe Kokoliko. Blaza, niko mwenyewe, niko mwenyewe blaza.
Wewe ngoja ngoja ngoja.
Hayupo, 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 nipo mwenyewe. Ah, unaogopa nini blaza? Niko mwenyewe.
Tuongelee tu. Ah, ngoja kwanza tuongelee hapa, tuongelee hapa. Ehe, vipi mwanangu?
Safi tu, vipi?
Ah, acha tu yani. Ehe, niambie mwanangu, sema.
Hakuna tatizo, naomba toka nje tu, mimi mara moja tumekuja kupiga story na wewe.
Ah. Napiga story gani?
Niko mwenyewe blaza, hamna, usiogope.
Wewe umetoka wapi sasa hivi?
Si nimetokea nyumbani kwetu kwenye kampuni yangu Ago Media tu.
Eh, ngoja kwanza. Ngoja. Bube! Vipi mwanangu? Ehe, uliza tu maswali hapa hapa mwanangu, uliza.
Mimi ningeomba utoke nje blaza yangu.
Nitoke nini? Wewe usiulize hapa, kwani kuna shida gani?
Na kitu nataka kuongea na wewe kidogo tu kuhusu kampuni yako.
Eh, niambie. Niambie. Kampuni yangu Brand Genesis, ehe.
Nataka niongee na wewe, samani kidogo.
Ah, hapa hapa tuongelee, kwani tukiongea hapa kuna shida gani mwanangu?
Haitapendeza, mimi napenda
Wewe nini? Kwanza nyinyi mko wawili hapa. Eh?
wawili, usi kameramani wangu na tatizo gani sasa?
Niulizeni.
Samani, naomba toke tu.
Ah, mimi sitaki. Yaani wewe yule mshikaji kila siku kila post anakutagi. Mimi nitakuamini vipi?
Kwa blaza, hata mimi uniamini.
Uliza nioje hapa hapa. Ehe.
Mimi ningependa tu samani.
Ah.
Bwana, hizi harakati hizi zitatoa meno kwa sababu
Na kwanza huyo Top G sio kama namuogopa, sema tu sasa hivi huku ulinzi kwamba huku maeneo yetu ulinzi umekuwa sio mzuri siku hizi.
Jamani, natafuta mtu kama mwenye mwili mkubwa hivyo kunisaidia harakati kama hizi niweze kuzifanya. Sema ngoja jitahidi.
Wewe mwanangu shida wadu ni mwanangu.
Blaza, blaza.
Sasa nini? Sikuwa nimekwambia usiniojie hapa tu, kuna shida gani?
Nakuomba kidogo tu.
Ah, nioje hapa, uliza hapa hapa.
Dakika tatu tu.
Dakika tatu za nini?
Tatu tu zinatosha.
Ah, oje hapa hapa tumalize mchezo.
Okay, poa.
Ehe.
Naomba kidogo tu uambie jamaa, maana nimetoka huko nilipotoka kuna kitu fulani bado kuwafuatilia kwako wewe. Kuna video fulani ambayo ilikuwa inaonekana ukipigwa, ile ilikuweje kweje kwanza?
Ah, ile video unajua, kwanza video ile video unajua sasa nilikuwa napigwa, umeona? Mimi pale nilikuwa tu nimelewa, nikaa tu napita zangu, lakini basi na Top G naye alikuwepo tu kwenye ile video. Mimi sijapigwa.
Lakini jamaa ameonyesha kukutag fulani hivi kwa kile kipigo ambacho amekupa, afu kuna maneno fulani ambayo yanaendelea watu kuachia comment kwenye akaunti yake.
Mimi sijapigwa.
Kweli?
Mimi sijapigwa.
Basi kama hujapigwa njoo tupige story mimi na wewe.
Ah, mimi hapana. Ila tu kwamba Top G kanifuata, umeona, kaniambia kwamba anataka pambano na mimi, si ndio? Eh? Sasa kwenye hilo pambano mwambieni nitamchakaza. Umeelewa? Nitamfumua.
Okay, tarehe 26 kuna pambano pale pale na uwanja Taifa. Sasa unaonaje kama na kuungana moja kwa moja tumtafute na Top G afu zikapigwe pale pale afu baadaye ikaonekana kwamba serikali wameingiza pesa badala ya kupata serikali hasara?
Ah, uwanja wa Taifa pale mimi kama wakija 10 mimi nitajuaje?
Ah, pale ni kuna boxing siku boxing day kwamba kuna Dullah Mbabe pamoja na wengine ambao ni siku ambayo ngumi zinapigwa za kulipia kwa ajili ya serikali kupata pesa. Sasa mnaonaje kama hiki ambacho mnachokifanya mkawapelekea serikali waweze kupata pesa?
Ah, serikali kwanza ina hela. Serikali ya Magufuli ina hela wewe, lakini sisi kwanza tayari kwa mpaka sasa hivi katika pambano letu kuna sponsor kama 20 hivi ambao wako, umeona?
Najua. Basi angalia
Alafu siku hiyo kiingilio itakuwa bure kabisa. In fact mimi hapa kwa wale ambao watanipigia kula katika ile shindano la mtandaoni nitakuwa na alafu ukija pale una ushahidi kwamba umenipigia kula, umeona, nakupa 10,000. Umenipata? 10,000 live kabisa yani. Kwa hiyo kuna shida tu kwenye hilo.
Sasa unaizungumziaje ile clip ambayo jamaa anaisambaza kwamba amekupiga?
Aje nipige mwanangu, ile ni kwa tu mimi nimeelewa, nimeteleza basi kwenye mtaro basi. Mimi sijapigwa. Wewe unaona nimepigwa pale?
Basi kama sijajua, lakini jamaa kuna maneno fulani ambayo alikuwa akizungumza, ndio maana ikanionyesha kwamba nijiulize kwamba jamaa amepigwa. Ndio maana nikatoka kule nyumbani moja kwa moja baada ya kuona ile clip ilinifuata mimi, yaani ilinisababisha mimi nikutafute mpaka hapo ulipo kwako.
Mimi sijapigwa mwanangu. Wewe unaona nimepigwa mimi?
Na ule mkono ambao unaonyesha kama uliumia hivi.
Hii hapa ni unajua, ngoja niwaambie, hapa nilikuwa ninapika mimi, umeona? Sasa kwenye kupika nimeungua, ndio maana nimeweka hivi. Ila mimi sio kama nimepigwa.
Kwani Chief Kuka?
Yaani ni mpishi mzuri tu, umeona?
Ikitokea kwamba kampuni fulani inaamua kukuajiri kwa ajili kwenye masuala hayo, je?
Ina kampuni mimi ya kupika kwenye masherehe ambayo napika sasa, tunapika sana kwenye maharusi, umeona? Inaitwa Butterfly Weddings. Tunapika tu sana. Umeona? Lakini ni kidonda tu hichi cha kwenye mapishi.
Bwana, siku ya siku kitakuja kuonekanika kitu gani ambacho kinafanywa, lakini Top G kuna maneno mengi anatoa kuonyesha kwamba ni mbabe mbele yako. Wewe unachukuliaje maneno?
Mimi naomba tu awe mvumilivu, siku hiyo ya pambano tutajua tuna nini mbabe. Umeona? Lakini kwa sasa hivi naomba tu kwamba asinitafute. Umeona? Niko busy, kuna kazi baadhi ya biashara nazifanya, kwa sasa ananifuatilia fuatilia.
Hashtag kibabe ndio inotamba, lakini sasa hapa ubabe huu umeshakuwa hatari. Naomba mimi sije nikapigwa, ngoja. Kwa heri.